Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara ikikuangazia habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Jina langu ni Goban Malia, tuambatane sote kuanzia hivi sasa hadi tamati. Kianza na habari za kitaifa. Rais Samia Suluhu Hassan amemwagiza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuunda kamati ya kuchunguza tukio la askari polisi wanaodaiwa kumpora fedha na kumuua mfanyabiashara wa madini Hamis Musa. Tupate taarifa zaidi.
Rais Samia ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza wakati akiwa njiani kuelekea Musoma mkoani Mara kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 45 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Amemwambia Waziri wa Mambo ya Ndani Hamad Masauni kuwa haiwezekani polisi wafanye mauaji na kisha wajichunguze wenyewe na kulitaka jeshi la polisi lijitafakari kama matukio hayo ndiyo ya msingi ya jeshi hilo.
Lakini kuna mauaji yametokea Mtwara, na kwa taarifa zilizopo ni jeshi lako ndio lililofanya mauaji. Kwa maana hiyo, taarifa nilionayo ni kwamba sasa jeshi limetengeneza kamati ya kufanya uchunguzi alafu walete taarifa. Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe. Ndugu zangu wananchi na Watanzania, nimemwelekeza Waziri Mkuu aunde kamati nyingine iende ikafanye uchunguzi wa mauaji yaliyofanywa na jeshi la polisi, alafu watuletee taarifa. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri, nataka jeshi lako lijitafakari, waone kama kinachotokea ndiyo misingi ya jeshi la polisi au vinginevyo. Kwa hiyo tutasubiri, ndugu wananchi, taarifa ya kamati huru itakayoundwa na Waziri Mkuu ituletee taarifa, tulinganishe na ile ya jeshi la polisi na tuone taarifa mbili zinasemaje, tuchukue hatua mwafaka.
Aidha, Rais Samia amewataka wananchi kulinda amani ili kutoa fursa kwa serikali kutumia muda mwingi kutekeleza miradi ya maendeleo badala ya kushughulikia matukio ya uhalifu.
Nami niungane na waziri kukuombeni sana wananchi kulinda amani, kuto kufanya mauaji kwa sababu yoyote ile kama alivyosema. Tusaidieni kuweka amani kwenye nchi ili maendeleo yaende haraka haraka. Msipoweka amani, tutashughulikia uvunjifu wa amani na tuache maendeleo. Kwa ndugu zangu wananchi, nami niungane na waziri katika hili.
Katika hatua nyingine, Rais Samia ametengua uteuzi wa wakurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Buchosa mkoani Mwanza, manispaa ya Singida mkoani Singida, halmashauri ya jiji la Mbeya mkoani Mbeya na halmashauri ya manispaa ya Iringa mkoani Iringa kutokana na ubadhirifu wa fedha za miradi ya maendeleo zikiwemo za Uviko 19.
Tangaza fedha. Nilisema kama mkurugenzi anataka kuona rangi yangu halisi, achezee hizo fedha. Sasa kwa taarifa zilizopo, Buchosa, Iringa, Mbeya, Singida mjini, wakurugenzi wamechezea fedha. Mheshimiwa Waziri, wakurugenzi hao nimewatengua sasa hivi. Nimewatengua sasa hivi na baadaye nitaona ripoti yako inasema nini. Maana mna kawaida ya kuwafichia fichia, lakini nina ripoti kabla ya kwenu. Hawa wakurugenzi nimewatengua sasa hivi. Yule wa Geita, endeleeni na uchunguzi, na mimi timu yangu iko pale inafanya uchunguzi. Naye wakiniletea na makosa kama haya, na yeye atatenguliwa. Kwa hiyo wale wanne nimewatengua wa Geita, nasubiri timu yangu inipe taarifa. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Nikiripotia Mlimani TV, jina langu ni Maria Baso.
Na vijana 554 ambao wamehitimu mafunzo ya awali ya kijeshi katika kambi ya 830 wilayani Kibiti mkoani Pwani wametakiwa kuwa waadilifu na kufuata kanuni za sheria za nchi ili wawe mfano wa kuigwa na vijana wengine wanaojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Taarifa zaidi na Sofia Malaki.
Mkuu wa wilaya ya Kibiti Kanali Ahmed Abasi, ambaye alikuwa mgeni rasmi, ametoa kauli hiyo kwenye hafla ya kufunga mafunzo ya kijeshi ya kikosi cha JK 830 kilichopo wilayani Kibiti mkoani Pwani JKT.
Nitumie nafasi hii kuwaelekeza mzingatie kiapo hicho na mkawe mfano wa kuigwa kwa vijana ambao hawakupata nafasi au fursa ya kushiriki. Mjiepushe pia na vitendo vya rushwa kama alivyosema mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, vitendo vya kihalifu, Matumizi ya madawa ya kulevya na vileo ambavyo vinaweza kwenda kuharibu afya zenu.
Awali, kabla ya kufunga mafunzo hayo, mwakilishi wa mkuu wa JKT nchini Meja Jenerali Rajabu Mabele, Kanali Amosi Molo ambaye ni mkurugenzi wa operation na mafunzo ya JKT amesema wakatumia mafunzo hayo walioyapata ambapo yamejenga mambo mbalimbali ikiwemo uzalishaji mali pamoja na ulinzi.
Baada ya kumaliza mafunzo haya ya awali ya kijeshi, vijana hawa watajikita katika kujifunza stadi za maisha na uzalishaji mali kwa muda wa miezi 20. Hivyo ni wasihi vijana, mtakapopangiwa maeneo mengine ya mafunzo, mwende mkajitume katika kujifunza na kupata stadi za maisha, kwani ni msaada mkubwa hasa katika maisha yenu ya baadaye nje ya makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa, katika swala zima la kujipatia vipato halali kwa njia ya kujiajiri wenyewe.
Vijana hao wamejifunza masomo mbalimbali ikiwemo masomo ya darasani, masomo ya medani, kwata, matumizi ya silaha ndogo, utimamu wa mwili, stadi za kazi katika kilimo, mifugo, utunzaji wa mazingira na kushiriki shughuli za ujenzi. Mafunzo yalilenga mambo mengi. Miongoni mwa malengo hayo ni kwanza ni kuelekeza akili zao kuwa za kizalendo na kulitumikia taifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio, zipo changamoto mbalimbali zilizotukabili na changamoto hizo ni pamoja na A. Uwezo hafifu wa mawasiliano ya mitandao ya simu hasa TTCL, Tigo, Halotel, Vodacom na Airtel ambayo hufanya wakufunzi na wanafunzi kushindwa kufanya mawasiliano vizuri. B. Uchakavu wa barabara inayoingia kambini ambapo inapunguza ufanisi wakati wa mazoezi mbalimbali.
Watanzania wameaswa kupima afya mara kwa mara ili kubaini kama wana ugonjwa wa saratani na kuanza matibabu mapema. Ushauri huo umetolewa na mkurugenzi wa huduma ya kinga ya saratani wa taasisi ya saratani Ocean Road, Dr. Crispin Kahesa kwenye maadhimisho ya siku ya saratani duniani. Akley Mkumbata na taarifa zaidi.
Katika maadhimisho ya siku ya saratani duniani, mkurugenzi wa huduma za kinga saratani katika taasisi ya saratani Ocean Road, Dr. Crispin Kahesa amesema kuwa kwa sasa vipo vituo 909 nchi nzima vinavyotoa huduma ya ugonjwa wa saratani.
Zinaonyesha kwamba hadi sasa hivi kila mwaka tunapata wagonjwa wapya wapatao 42,000, na kati ya hao wanaoweza kufika mahospitalini ni asilimia 35, hii ikiwa ni kama wagonjwa 14,000. Kwa hiyo tuna idadi kubwa ya wagonjwa ambao bado hawapati fursa ya kufika au kuhudhuria kupata huduma aidha za uchunguzi au za matibabu hospitalini. Kwa hiyo wengine wanapotea kwenye huu mnyororo wa kupata huduma. Moja ni kwa sababu labda hawana taarifa sahihi za wapi wapate huduma hizi, lakini wengine kutokana na imani tofauti, labda wanapata tiba mbadala, wengine labda wanapoteza maisha bila kutambua kuwa wana saratani, au wanapoteza maisha katikati wakiwa wanahangaika kupata huduma. Vituo zaidi ya 900 vya kufanya uchunguzi wa awali wa saratani nchi nzima. Lakini pia huduma za kibingwa na bobezi zimeweza kusogezwa hadi kwenye hospitali za rufaa za mikoa, na hospitali zote za rufaa za kanda zinatoa huduma za kibingwa bobezi.
Kwa upande wake, Dr. Mark Mseti, mkurugenzi wa huduma za tiba katika taasisi ya saratani Ocean Road, yeye amejikita kuzungumzia tiba kemia katika matibabu ya saratani.
Kwa zipo tiba kemia ambazo tunazitoa tukiwa tunajua kabisa mgonjwa huyu amefika kwenye hatua ambayo haiwezi kupona, lakini tunampa tiba kemia ili kuprolong life, kuweka maisha marefu na ambayo mgonjwa haugui. Na eneo la tatu na la mwisho ambalo ni muhimu sana, kwa kuwa asilimia takriban 70 ya wagonjwa wetu wanafika kwenye hatua hiyo, ni kwenye palliation au tiba shufaa. Ukiangalia takwimu zetu, Wagonjwa wengi wa saratani kwenye nchi yetu wanafika wakiwa katika hatua 70% mpaka 80% wanafika kwenye hatua ya tatu na ya nne ambazo tunasema ni hatua za juu. Hatua za awali za saratani ni ya kwanza na ya pili. Hatua ya tatu na ya nne tunasema ni hatua za juu. Sasa mgonjwa huyu anapofika akiwa hoi kabisa, bado sisi tunasema tuna kitu cha kufanya kwa ajili yake, ikiwa ni pamoja na kutumia dawa za saratani au chemotherapy. Kwa ziko dawa za saratani ambazo tunazitumia kwa ajili ya tiba shufaa. Kama mgonjwa huyu kwa mfano anakuja akiwa ana maumivu makali sana, unaweza ukampatia chemotherapy. Unajua kabisa ni hatua ya nne, ugonjwa umeshasambaa, umefika kwenye mapafu, lakini unatoa tiba kemia ambayo itaenda kuondoa zile metastatic sites, zile saratani ambazo ziko kwenye mapafu au kwenye ubongo, kwa kuwa tiba kemia inatembea kwenye damu, kwa hiyo inafika kila mahali. Kwa hiyo mgonjwa huyu badala ya kuwa anachanganyikiwa, anaumwa kichwa sana, kichwa kitakuwa hakimuumi. Tunajua hatuwezi kumponesha, lakini tumempa unafuu wa kutokuumwa kichwa kutokana na saratani iliyofika kwenye ubongo kule. Au kama saratani imefika kwenye mapafu, hawezi kupumua au mapafu yamejaa maji, bado tuna nafasi ya kutoa tiba kemia kama sehemu ya tiba shufaa ili kukausha yale maji, mgonjwa wetu huyu anahema vizuri. Likewise kwa wale ambao wa shingo ya kizazi wengine wanakuja kia katika hatua ya nne, tutatoa tiba mionzi kwa ajili ya control kutoka kwa damu pamoja na maji maji, lakini pia tutatoa tiba kemia kwa ajili ya kumfanya huyu mgonjwa awe katika hali nzuri kuliko ambavyo anakuwa kama hatutamtibia kwa tiba kemia. Kwa hiyo maeneo matatu muhimu ambapo tunatumia tiba kemia, narudia tena ili kwa uelewa pamoja. Namba moja ni katika kutibia na kuponesha kabisa. Namba mbili, kwa wale ambao wamefika kwenye hatua ambazo hatuwezi kuiponyesha kabisa, basi kuiponya kwa muda hiyo saratani ili maisha yawe marefu ya bila kuugua. Na sehemu ya tatu, wale ambao hatuwezi kuwaponesha na wala hatuwezi kuwaongezea maisha yenye thamani, pigia mstari hapo, yenye thamani and quality life, basi tunaweza tukatoa pia tiba kemia kwa ajili ya kuondoa zile dalili au yale madhila ya ugonjwa kwa mgonjwa huyu mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapomchukua.
Aidha, Dr. Frank Manase pamoja na Gloria Kido, mwanzilishi wa taasisi ya Shujaa, nao wamezungumzia siku hii ya saratani duniani.
Unapozidi kwenda ugonjwa huongezeka, na kadri ugonjwa unavyoongezeka gharama ya matibabu huwa ya juu, na kadri muda unavyozidi kuongezeka basi matokeo ya matibabu huwa duni. Siri ya kwanza ni muda. Na habari ya tatu ni kuhusu urasmi wa matibabu ya saratani. Matibabu ya saratani yako rasmi na yamegawanyika katika makundi matatu. Urasmi wa kwanza ni lazima ufike hospitalini, aina ya saratani ifahamike, matibabu rasmi yafanyike bila kuchengesha. Aina ya pili ni matibabu yanayotolewa kwa njia ya imani. Imani inasaidia kuleta matibabu na kuleta unafuu.
Kwa nyepesi kwa mtu yoyote ambaye mpaka kwa duniani kwa sasa hivi kila mtu akisikia kansa anahusisha na kifo, na kwangu mie sikuichukulia kiupesi sababu nilipata mshutiko, kwa sababu ukiangalia tokea 2010 nilivyoambiwa sina tatizo lolote, afu 2011 naambiwa tena nina tatizo, tulipata mshtuko. Kwa hiyo ilituumia sana, tulilia sana, tulichanganyikiwa sana, lakini kutokana mimi namwamini sana Mungu niliweza kuweza kulipokea na kwa huzuni, lakini niliweza kulipokea na kuamini kuwa Mungu ana makusudi na maisha yangu. Kwa hiyo nikaanza tiba, nikafanyia tiba upasuaji, nikamaliza tiba upasuaji, nikaingia tiba ya mionzi ya kemo. Kama walivyosema, kemo pia ina changamoto kubwa, kutoka nywele, kushindwa kula na vitu vingi mbalimbali. Nikamaliza tiba ya kemo, nikaingia ya mionzi. Mionzi nikapata kama 30, nikamaliza. Nikaingia tiba ya vidonge ambavyo nakunywa miaka 10. Haikuwa nyepesi, safari nzima imekuwa na changamoto za hapa na pale kutokana na tiba. Ndio maana ilifika mahali nikaona kuna upungufu huo kuwa wale wagonjwa wa saratani ambao wamemaliza tiba wako wamepwaya, hawana mahali pa kukimbilia na kuweza kuwa na mahali wa kuweza kukaa na kushirikiana matatizo. Kwa hiyo tukajiunga na wenzangu tukaanzisha hii Shujaa Cancer Foundation ambayo ni platform ambao mashujaa wanakutana, wanazungumza changamoto zao.
Maadhimisho haya ya siku ya saratani duniani yamebeba kauli mbiu inayosema kuwa punguza pengo katika huduma. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mwenyekiti wa wanawake na watoto wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania SHIVYAWATA Nuru Abdallah amewaasa watu wenye ulemavu kujitokeza kugombea nafasi za uongozi kwenye chaguzi mbalimbali zinazofanyika nchini. Taarifa zaidi na Shakira Mtambo.
Katika mahojiano maalum na Mlimani TV, Nuru Awadhi amesema kuwa ushiriki wa walemavu katika vyama vya siasa kunatoa fursa ya watu kujifunza na kuelewa masuala mbalimbali yahusuyo watu wenye ulemavu.
Mikutano ya siasa inafanywa na jamii ambayo sisi watu wenye ulemavu hatuishi kwenye jamii ya kwetu au hatuishi kwenye kisiwa cha watu wenye ulemavu. Tunaishi kwenye jamii ya watu wote, wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu. Kwa hiyo umuhimu wa watu wenye ulemavu kushiriki kwenye mikutano ya siasa, kwenye vyama vya siasa ni muhimu kwa sababu ajenda au mambo yanaenda kujadiliwa kwenye vyama vya siasa wakiwemo na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo watu wenye ulemavu wakiwa ndani ya ushiriki wa hizo vyama vya siasa, manake ni part of hiyo jamii na watatoa michango yao, lakini pia vile vile watu wengine ambao walikuwa hawajui masuala ya watu wenye ulemavu, kupitia wale watu waliokuwepo pale watapata uelewa kuhusiana na watu wenye ulemavu na vipaji vyao na uwezo wao wa kushiriki kwenye vyama vya siasa.
Mwenyekiti huyo pia ameeleza athari za kutoshiriki ikiwa ni kukosa nafasi ya kuwakilisha watu wenye ulemavu katika nafasi mbalimbali za kisiasa.
Watu wenye ulemavu wanaishi kwenye jamii ambayo ina watu wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu. Sasa kama wasiposhiriki, athari yake haujaenda kushiriki kwenye vyama vya siasa, alafu hujui nini kinachoendelea. Inafika wakati wa uchaguzi, wewe unajijua tu mimi na kadi ya chama fulani, chama A, chama B, lakini hujawahi kushiriki kwenye zile shughuli. Ukienda alafu ukakuta mambo hayaendi vizuri, utaanza kulaumu, utasema tunabaguliwa sisi watu wenye ulemavu, tunafanyaje? Lakini athari yake nyingine ni kukosa uwakilishi, kwa sababu usiposhiriki hautopata nafasi ya kwenda kuwawakilisha watu wenye ulemavu au jamii inayokuamini wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu. Utakosa nafasi ya kwenda kuwawakilisha. Hivyo labda ulikuwa na mchango mzuri katika jamii, unaweza kuiondoa jamii sehemu moja ukaipeleka sehemu nyingine, lakini kwa sababu haukushiriki tu ukakosa ile nafasi, athari yake ndio hiyo hapo.
Kisha mwenyekiti huyo akatoa rai kwa watu wenye ulemavu kushiriki katika nyadhifa mbalimbali katika uongozi.
Wito wangu kwa watu wenye ulemavu huu mwaka, wasikae nyuma, waende kwenye vyama vyao vya siasa, kila mmoja na chama chake, na akijisikia yeye ana uwezo wa kugombea akagombee nafasi kwa ajili ya maslahi yake yeye, lakini maslahi ya watu wanaomzunguka.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Na asante Shakira Mtambo kwa taarifa hiyo. Na mchungaji msaidizi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani ushirika wa Azania Front Gwakisa Mwaipopo amesema kuwa ana imani kubwa na spika mpya wa bunge Dr. Tulia Ackson kuwa ataongoza kwa ufanisi mhimili huo wa bunge.
Naitwa Mchungaji Gwakisa Andrew Mwaipopo, mchungaji wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, msharika wa Azania Front, mchungaji msaidizi. Mimi wajibu wangu sana ni kumwombea. Huo ndio wajibu wangu mkubwa kama mchungaji na kama kiongozi, na pale inapofika wakati ambao ningetakiwa kusema, ningeweza kusema tu kwamba kama muhimili ambao unajitegemea, kazi aliyopewa sio ndogo, ni kusimamia kwamba bunge kama bunge ni kitu cha muhimu kwetu kama Watanzania, na kama Watanzania tunategemea kuona kile kilichokusudiwa kwenye bunge kinafanyika, na kama kuna mambo ambayo pengine hayakuwa vizuri, basi Mungu ampe ujasiri wa kuweza kuyatatua na kuyanyoosha. Kama kuna vitu vinatakiwa kuboreshwa, awe na ujasiri wa kuweza kuvisimamia, sababu kuwa kiongozi wa muhimili sio jambo dogo, ni jambo zito ambalo linahitaji hekima, busara, uvumilivu, kuchukuliana na watu, Ile kwamba alikuwa yeye kwenye nafasi ya naibu haimaanishi kwamba amejua kila kitu. Kwa hiyo mimi ninaendelea kumwombea tu Mungu amjalie busara katika kuliongoza bunge la sasa ili likawe na matokeo yanayokusudiwa kulingana na miongozo ya taifa letu.
Wanawake na wanachama wa vikoba wadai kuwepo kwa mafanikio mengi katika vikundi hivyo na kudai kilio chao ni wadhamini kwenye vikundi hivyo. Revocatus Renatus na taarifa zaidi.
Mimi naitwa Mama Ajira, nipo katika kikundi cha Jipe Moyo. Nashukuru katika kikundi hicho kimeweza kuniwezesha kufungua biashara kama hivi. Changamoto kwenye kikundi kusema kweli, kwa sababu sisi kikundi chetu tunajiorganize sisi wenyewe kama sisi wenyewe. Kwa hiyo changamoto labda ni baadhi tu ya watu kutokutoa hela na wengine wanatoa, tunakopeshana, tunafanya biashara, sabuni. Mdhamini sawa, tuko tayari. Sio mbaya.
Vikoba ni vikundi vinavyokusanya fedha na hisa mbalimbali, wakiwemo wa kiume na wa kike. Familia mbalimbali huwa zinajiunga kuwekeza hela zao ili kujikwamua kiuchumi. Vikoba hivi vimesaidia familia zilizoko kwenye vikundi hivyo kama magonjwa na misiba mbalimbali iwapo ikitokea. Lakini hapa kuna mama anaitwa Mama Nahia. Shughuli za vikoba zimemtoa kiuchumi kwa kusaidia watoto wake kupeleka vyule mbalimbali. Na hapa ana biashara yake ya mihogo kama unavyojionea hapa ni mihogo akiwa anauza mandazi hapa shilingi 100 tu, lakini vikoba hivi vimemkwamua.
Tuna umoja wetu wa vikoba unaitwa kikundi cha Jipe Moyo Group, ambacho hicho kikundi sasa ni mwaka wa 9 tuko nacho hapa hapa kata Mtambani, nikiwa mimi kama mwenyekiti, niko na katibu wangu Salum Diko. Tupo tunagonga hisa zetu. Tulianza na hisa moja 1000, tukaja na hisa moja 2000, tukaja na hisa 3. Sasa tuna hisa moja ni shilingi 4000. Hisa moja ni 4000 kwa sasa. Tupo lakini bado hatujapata yale, hatuna wadhamini pale tunapopahitaji hatujafika, japo tuna miaka 9. Zipo, unaweza ukawa watu tumekopeshana, mtu sheria na sheria ipo ya kwamba baada ya miezi 3 mtu lazima akope na kuendelea na kuendelea, lakini sasa mtu utakuta amekopa 800,000, amekopa 900,000, mwisho wa kuvuna hajalipa zote zile. Umeona? Kwenye kikundi haonekani, tunaanza tena kupelekana serikalini. Ndio changamoto zenyewe.
Kutoka hapa Best Love Vingunguti, Revocatus Thomas, Mlimani TV.
Mataifa ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi, yani ECOWAS, yamesema yatapeleka wanajeshi Guinea Bissau kusaidia kurejesha utulivu nchini humo kufuatia jaribio lililoshindwa la mapinduzi. Zaituni Hussein na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Mataifa ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Magharibi ECOWAS yamesema yatapeleka wanajeshi Guinea Bissau kusaidia kurejesha utulivu nchini humo kufuatia jaribio lililoshindwa la mapinduzi mapema wiki hii. Jumuiya hiyo yenye nchi 15 wanachama ambayo ilifanya uamuzi huo kwenye mkutano wa kilele mjini Accra, Ghana, haikutoa maelekezo kuhusu idadi ya askari na lini watapelekwa nchini humo. ECOWAS ilipeleka ujumbe kama huo nchini humo kuanzia mwaka wa 2012 hadi 2020 baada ya mapinduzi, kusaidia kulizuia jeshi kuingilia siasa na kuwalinda viongozi wa kisiasa. Wakati huo huo, viongozi hao wa ECOWAS waliamua kutoimarisha vikwazo dhidi ya Burkina Faso kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyoangusha serikali ya kiraia ya nchi hiyo ambayo ni mwanachama wake. Ujumbe wa wanadiplomasia wa ECOWAS uliokutana na kiongozi wa mapinduzi ya kijeshi wa Burkina Faso, Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba, uripoti kuwa wanajeshi hao walipokea vyema mapendekezo ya ECOWAS ya kuirejesha nchi katika utawala wa kikatiba. Na kwingineko, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameyasifu mahusiano ya karibu ya nchi yake na China katika mkutano na mwenzake wa China Xi Jinping kabla ya kufunguliwa kwa michezo ya Olympic ya majira ya baridi mjini Beijing. Viongozi hao wawili wamekutana katika mji mkuu wa China wakati nchi zao zikilenga kuimarisha mahusiano huku zikikabiliana na ongezeko la ukosoaji kutoka nchi za Magharibi. Akizungumza kabla ya mkutano wao, Putin alisema Moscow imeandaa kandarasi mpya kusambaza gesi asilia Ya mita za ujazo bilioni 10 nchini China kutoka mashariki ya mbali ya Urusi. Beijing na Moscow wamelaani hatua ya nchi kadhaa ya kuisusia kidiplomasia michezo hiyo, zikilalamikia kile serikali za magharibi zinazohoji kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa haki nchini China. Zaituni Hussein, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, taarifa yake Zaituni Hussein ndio inatutamatishia Dunia Duara kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa Dunia Duara, mimi ni Goban Mali, lakini usikose kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, yani YouTube, Facebook, Instagram na Twitter @MlimaniTV. Asante na kwaheri.